Can we expect baby number 2 kati ya Billnass na NANDY, wanandoa hawa? Yes, ni swali ambalo tunapaswa pia kujiuliza, lakini kwa kile ambacho NANDY amekiandika, yeye akiwa kama mhusika rasmi kwenye hili, basi inawezekana ikawa ni kweli. Yes, kupitia ukurasa wa Instagram wa Billnass siku ya jana aliposti video ikimuonesha NANDY akiwa anacheza kionjo cha wimbo wake mpya unaitwa Kinamba Namba. Yes, ni wimbo ambao kama unafuatilia vizuri Billnass kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana nao huko akiwa na promote. Ni wimbo ambao bado haujatoka, na kwenye caption Billnass alikuwa ameandika kwamba Mungu anipe nini tena, huyu ndio namba moja sasa. Umeelewa? Sasa jibu la NANDY ndilo ambalo limefanya mimi nije hapa kukuletea hii hapa story. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Mtash Motors, wauzaji wa magari, lakini pia Goldberg bia nambari 1 ya hapa nchini Tanzania, imetengenezwa na Watanzania kwa ajili ya Watanzania. So unaweza kuipata bia hii kupitia liquor store zote na sehemu zote za Bata. Ukifika pale waambie tu bwana nipatie Goldberg bia nambari 1 kutoka Tanzania, watakupatia pale kwa bei ambayo elekezi kabisa, kila Mtanzania anaweza kuimudu. Azatoji kuhusiana na Billnass na NANDY, baada ya Billnass kuandika ujumbe huo kupitia Instagram account yake, NANDY alifika akamjibu hapa, akamjibu kwamba baba kija, alafu akaweka emoji za dot dot dot, yani kwamba kitu fulani kinaendelea. Na of course msemo huu hutumika zaidi kwa watu ambao wanatarajia kupata mtoto. Yes, kwa sababu baba kija sasa baba kijacho, yani mtoto mtarajiwa. Sasa tujafahamu pengine baba kija kwenye engo nyingine ambao wao wanamaanisha, lakini kwa matumizi ya neno hili au msemo huu kwa mtaani au sehemu yoyote, ukimwambia mtu mama kija au baba kija, anamaanisha kwamba ni mtu tayari ana ujauzito na anatarajia kupata mtoto. Billnass na NANDY mpaka sasa wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Naya, ni mtoto wa kike. So huyu wakifanikiwa kupata mtoto huyu atakuwa ni mtoto wa pili kati ya wanandoa hawa ambao pia ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media kama bado haujasubscribe, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele.